Naona leo tuna mgeni nyumbani.
Nitakuwa na mgeni.
Watu. Karibu.
Mungu. Kwani huyu nani? Hivi tukiwa tuna furaha tumefika hapa ghafla umebadilika.
Mpenzi wangu. Huu ndio ule mama Ocho nilikwambia habari zake.
Habari. Kwani umeoa?
Kama tu utashika gazeti na kushinda kung'amua kilichoandikwa ndani, basi hata taswira ya picha inaweza kufanya ukaelewa mchezo mzima. Karibu ndani. Karibu ndani.
Mkwala.
Haya.
Mimi najua haya yote ni makosa yangu. Naomba unisamehe sana.
Hakuna haja ya samahani. Karibu ndani tuongee.
Sasa nikwambie kitu mume wangu.
Niambie.
Unajua mapenzi yetu ni mazuri sana. Hasa ni matamu sana. Mimi na wewe na imani tuna furaha. Sasa sema kitu kimoja tu. Unakiona hicho kiota cha ndege?
Yeah.
Sasa angalia mapenzi yetu asije yakawa kama kicho kiota cha ndege.
Mama, kwa sababu kiko mbali.
Baada ya kuzaa tu watoto tunafaragana mimi na wewe.
Kinatelekezwa.
Eh.
Yangu hawezi kuwa hivyo.
Familia inakuwa kila mtu na maisha yake.
Kitu sichokijua maisha yangu, furaha yangu, amani yangu, maamuzi yangu, nishaamua nikabidhi tu mzuri kama wewe. Wewe unafikiri na shilingi love you so much.
Furaha. Jamani,
Jamani.
na enjoy sana.
Hapo mazoezi.
Mazoezi.
Oh, kama mazoezi.
Eh, subiri kwanza. Kwanza nikwambie kitu.
Hiyo ndo kuniambia.
Unatakiwa ule kiapo. Ni kiapo cha damu.
Kiapo gani tena?
Sasa hapa nakutoboa na huu mwiba wa mlimao. Kwani unaogopa?
Kwanza kuleta habari hizo.
Hamna, nakutoboa kitu kitu. Unajua mume wangu. Cha mwisho ambacho nataka nikwambie, mpenzi, nataka tule kiapo nikutoboe kidogo tu.
Ndio. Ah, stop, stop. Ndio mtu maisha yangu. Niweze kuletea vitu ambavyo sipendi.
Wewe nipende.
Kitu sichokijua. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda na nakuhitaji katika maisha yako. Ya la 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 la. Love you so much.
I love you too, baby.
Kweli. Mm.
Mimi mzito. Wewe mwenyewe unailisha vitu vizuri kila siku supu, vitu vitusu.
Ah, tuanze nyumbani. Wait.
Naachaje kuwa mzito?
Love you so much.
I love you too, baby.
Ndio. Twende.
Ah, inakuwa siku ya ndoa yetu hiyo siku ama tuna enjoy tu. Ah, basi siwezi hiyo style yako. Hii style si ya Kitale mume wangu. Nzuri sana mume wangu. Sema hizo nywele zako hizi.
Unaanza kunipanga.
Hamna, nakwambia ukweli.
Unaanza kunipanga.
Ni nzuri.
Hadi baby.
Hamna, nakwambia ukweli.
Moja kuniambia hata siku moja kama nywele nzuri.
Sasa leo si ndo naziona wewe kila siku unavaa kofia, leo ndo umeziachia.
Yaani nywele chafu hivyo na mavumbi yote afu unasema nywele nzuri.
Mimi nitaziosha nywele zina uzuri wake lakini uchafu.
Haya, kama tu umenisifia wewe, mimi natakiwa tuseme asante. Uchelewi? Na tu vitu wewe mwanamke wewe.
Asante.
Sema kitu sichokijua.
Mhm.
Wewe mwanamke ambaye nakupenda sana. Yaani tokea nimekutana na wewe, maisha yangu yamekuwa na amani, yamekuwa na furaha.
Hata mimi nina furaha.
Hakika nakukubali sana.
Sasa mume wangu nikwambie kitu.
Asante.
Lakini nataka nikwambie maana kuna siku tulikuwa tumepata mgeni.
Kitu gani tena? Mgeni?
Mama nani yule alikuwa?
Kama ndio kupata mgeni hapo.
Hamna, kwa siku tulipata mgeni sema hakuingia ndani. Alikuwa na mama nani sijui mama nani? Mama Uchu. Mama Uchu alisema anaitwa Mama Uchu. Akaniambia kwamba utaniambia baadaye, simulizi ni ndefu. Sasa nilikuona sisi tumekaa hapa, nikaona kidogo hata uniambie.
Ah, mpenzi wangu. Mke wangu. Kile unachokisema ni sahihi. Yule mwanamke siku anaitwa Mama Ochu.
Mm.
Sasa saya. Ni kweli na ni sahihi unachokisema. Kaa ukijua mimi nakupenda. Afu ni muda mrefu sana umekuwa huko kimya. Unanichanganya. Unanichanganya saya, sikuelewi. Kama unipendi, niweke wazi nikae nikijua. Na kama unanipenda, shida nini unashindwa kunielekeza? Ukimya wako kwangu unaniwekea kutu. Shida nini? Saya, nakupenda. Nakupenda, nakuhitaji. Sintese, mbona nitea mateso mbona nashindwa kuelewa shida nini?
Mkwala, sio kwamba mimi nashindwa kukupa jibu lolote wewe kwamba nakupenda au sikupende. Hapana,
Ila shida nini Saya?
mimi ni mjamzito, na hiyo ndo sababu inafanya mimi nisikupe jibu lolote. Baba wangu mjamzito aliokataa siku ya kwanza ambayo nimemwambia mimi ni mjamzito, nikataa hii mimba, nikaona niilee mwenyewe kuliko kuitoa. Nahangaika sana Mkwala, nahangaika sana. Mimi hapa ndo baba ndo mama, na hapa unavyoniona niko naenda kliniki, na huko kliniki huwa nikienda manesi wananiambia nije na baba hii mimba, lakini sina hata huko naenda sijui ataniambia nini.
Sawa, mi nipo tayari kusaidia. Tunaweza tukaenda wote kliniki, na tukifika pale mimi taigiza kama baba wa hiyo mimba. Wewe ondoa shaka,
Asante sana.
usilie, mimi nipo tayari kukusaidia. Sawa sawa, kuwa na amani. Twende kliniki. Vipi mwana? Umesikia maelezo ya madokta na manesi walivyosema? Mimba yako ina miezi 2 sasa hivi na unakaribia mwezi wa tatu. Jambo la msingi wameshauri unafanya mazoezi mara kwa mara, kwa sababu mimi nimejitoa, kwa sababu ya hizi Mimi naamini nitamake sure tutakuwa nafanya mazoezi sawa. Si mbona hivi? Mbona umenuna? Simu yangu ya kazi bwana.
Hakuna shida.
Niambie. Kama kuna kitu kinakusumbua na changamoto gani?
Ah, Mkwala, kitu ulichokifanya leo sikutarajia kabisa kama kitakuja kutokea kwenye maisha yangu. Yaani umeniamsha kwenye ndoto ambayo sikuwa najua nitaamka lini, kwa sababu hichi kitu kimenitesa sana. Kimenitesa sana sana. Umejitolea sana kwa sababu yaani kitendo cha wewe kutoka hapa hadi hospitali alafu ukajifanya ni baba wa hii mimba, yaani ni surprise kubwa sana kwenye maisha yangu. Kiukweli wababa wengi ambao wanaotakiwa kwenda ku kliniki na wake zao kwa mara ya kwanza huwa hawaendi kwa sababu huwa wanaogopa kupima. Unakuta baba hataki kupima, lakini wewe umejitolea, umepima sijui ukimwi, UTI, sijui gono, typhoid, yaani vitu vingi. Yaani umejitolea sana, yaani umejitoa kimasomaso kwamba liwalo na liwe, lakini si baba wa hii mimba. Kweli umenishangaza sana.
Sawa. Haya yote nayafanya sio kwamba nafanya kwa sababu hii ni kushawishi unikubalie uwe na mimi katika mahusiano. Hapana. Swala la ukubali au kataa, hiyo yote ni juu ya maamuzi yako. Mimi nafanya hivi kwa sababu ni moyo wangu na hisia zangu zimenituma. Sawa. Wewe ni mwanamke ninayekupenda na kukuhitaji sana katika maisha yangu. Na wala usijisikie vibaya kwa hili.
Mkwala, kwa hiki ulichonifanyia sina sababu ya kukukataa tena. Yaani kifupi, nakupenda. Kwani kuna nini?
Subiri, mke wangu. Kiukweli mimi kuna jambo linanitatiza sana. Au basi tu.
No, kitu gani kinakusumbua?
Naomba samahani kwa mara nyingine mke wangu. Mke wangu, mimi nimeanza kuishi na wewe nikikumbuka kiuhalisia mimba ilikuwa na kama mwezi mmoja au miezi miwili. Mpaka tukifika sasa hivi mimba yako na miezi 7 nenda wa 8. Lakini mke wangu, kwenye kadi ya mimba jina la baba loandika sio la kwangu. Jina la baba loandika na yule mtu wako alokuzingua na ukataa kipindi kile. Sasa mke wangu, kibinadamu mimi nimeweza kulea mimba yako mpaka imefikia nyakati hivi, na ukiangalia mtoto anaenda kuzaliwa na hakika atakuwa ni mwanangu mimi, na nimekuwa niko tayari nimlee kwa moyo wangu mke wangu. Sasa mke wangu, kweli ninaweza nikalea mtoto ambaye hata majina nyaraka zake hataonesha kama ni mwanangu? Ni jambo linaninyima raha na kunikosesha amani kabisa katika moyo wangu mke wangu.
Sawa mume wangu, nikienda kliniki ya awamu ijayo nitalibadili jina, litakuwa la kwako.
Mke wangu, unasemaje?
Ndiyo. Ah, sawa, mimi yale nilishasahau kabisa na nilishasamehe, moyo wangu ni mweupe. Nishasamehe kabisa, yaani nishasamehe.
Mauchu, alafu bado unaonekana katika muonekano mzuri kabisa. Inaonekana huyu boy anakutunza eh?
Ameongezea pale ambapo ulishindwa wewe.
Sema hivyo bana. Da, basi sawa. Mimi naona sasa kwa sasa hivi naona niwaache kidogo, nishamuona mtoto na wewe nimekukuta ni mzima. Mimi nafikiri niwaache. Sema kitu kimoja, hebu niitie na huyo mlugaluga kwanza, naye nimwage.
Alafu mbona unawahi kuondoka?
Ananichafua. Ah, hebu mwambie aje.
Mume wangu, mume wangu, njoo.
Eti Ochu mtoto mzuri.
Umemwona baba Ochu?
Eti Ochu, unampenda baba au mama?
Baba.
Unampenda baba? Unampenda mama?
Fanya macho baba.
Hapendi yote.
Vipi mke wangu? Naona umesema shida gani?
Ah, mgeni anataka kuondoka. Nilikuwa nataka nimtoe kidogo hapo nje.
Ah, karibu tena ndugu yangu kwa mara nyingine.
Asante.
Oh, naona msindikize.
Nilikuwa nataka nimtoe kidogo hapo nje.
Ah, ocho, zetu ndani. Naenda naye.
Naenda naye. Tarudi naongea na nani sasa?
Ah, mimi nimo ndani.
Ah.
Ochi. Ochi leo tunaenda naye mpaka nyumbani. Eti mwanangu, leo si unaenda na baba au unabaki na mama? Hmm? Unabaki na mama? Ochu, kila siku upo na mama. Angalia sana anachokifanya wewe. Eh?
Kashanizoea, sio uko na mimi kila siku, si eti?
Hamna, unajua
Mke wangu, hivyo ndio ilivyokuwa.
Pole sana mume wangu jamani, ulipitia mengi sana jamani, mpenzi wangu. Wewe yote alikuwa nakutokea, ulikuwa wapi jamani? Si ungenitafutaga mimi.
Kiukweli umenikumbusha kitu ambacho nilikuwa sijakipata nafasi kuzunguka katika kumbukumbu ya taswira zangu za maisha. Zile nyakati ambazo zilikuwa nyakati ngumu sana katika maisha yangu. Najua hakuna kitu kigumu kama kuamini sehemu ambayo hukustahiki wala hukuhitajika kuamini.
Sasa nataka nikwambie kitu au nikupromise, nikuahidi.
Ndiye mke wangu.
Yaani mimi hapa nipo kwa ajili yako. Siwezi kukufanyia chochote alichofanya huyo mama, wala kukufanya ujisikie vibaya uwe mpweke. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Dai mwenyewe tu nikataa.
Kweli? Kweli?
Kweli.
Utanipenda?
Milele.
Nasemaga tu hivyo hivyo.
Niamini mimi.
Asante sana mama. I love you so much.
Nakupenda pia.
Umeniingiza kwenye mada ambayo sikuziwaza, afu umeniletea faraja na furaha ghafla tu.
Jamani, na mimi mwenyewe nafurahi.
Unajua ukinibusu mke wangu ni faraja, moyo wangu unasimuka. Yaani kama vile nakuwa napiga shoti.
Jamani, sema
Jamani,
Sikiza nikwambie dada, mwanamke mshenzi kabisa huyu. Sitaki kumuona kabisa kwenye macho yangu. Wewe sikiza.
hivi sasa hivi unavuta bangi eti?
Bora nikale mvuta bange, lakini kutoka kuna kitu kalagosi. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Anakaa anafanya mimi mambo yangu anashindwa kwenda sawa. Anakaa anashindwa kufanya mimi michongo yangu inashindwa kwenda sawa. Nimekwambia hivi, utoke kwenye yangu, sitaki kukuona, sitamani kukuona. Nikiamka asubuhi sitamani kukuona, nikilala sitaki kukuona. Kila muda sitaki kukuona.
Hivi wewe mbona unakuwa na maneno machafu hivyo kwa mwenzio? Eh? Alivyokuwa kwa mume wake ulikuwa unamuona mzuri, tena mpya. Sasa hivi umemleta hapa unamuona wa zamani. Ni mwanamke gani utakaye muona mzuri? Ni mwanamke gani utakaye muona mzuri wewe kwenye maisha yako?
Dada, sikiza nikwambie, huyu mwanamke ni nyoka, ni shetani, na sasa hivi sitaki kumuona kabisa kwenye macho yangu. Alafu sikiza nikwambie wewe mwanamke, wewe macho wewe, usifikirie kwamba dada anaongea ukafikiri kwamba unaweza ukapata mpenyo wa wewe kuweza kuisha. Nakwambia hivi.
Baba!
Nini nakusikia dada, hata siku moja sikukunja heshima nini dada?
Baba, nakupiga wewe. Ni mwenyewe kukuvunjia heshima hata siku moja.
Nini? Nini? Nini?
Jamani.
Dada, nakuheshimu. Dada nakuheshimu sana.
Nakupiga baba yetu.
Mimi sio kama wewe.
Nakupiga baba yetu wewe.
Kwa nini hapa nianze kudili na wewe? Unamtetea na wewe, unamjua wewe mwanamke. Unamjua kama mama yake. Wewe sio mko tumekaa hapa. Unahusiana nini na huyu mwanamke? Mimi ndio najua naye athirika kama ananifanyia michongo mimi ndio naumia, wewe unaathirika nini hapa?
Hivi baba yetu.
Mimi dada niache, dada niache.
Hebu pesa bana.
Nakwambia hivi, uondoke hapa. Sitaki kabisa kukuona. Nikilala nikiamka sitaki kukuona. Kila kitu nachukia kuhusu wewe.
Hivi wewe ni nani hataki kuja kukuambia umuelewe? Unanidhalilisha kwa kuwa mimi ni mwanamke, kwa kuwa mimi ni mfupi. Kila siku unanidhalilisha. Ndio maana nilikwambia mimi simtaki mwanamke kwa mume wake kule. Umemng'ang'ania. Angalia leo tumetoka kwenye msiba, leo tunadhalilishana hivi. Kwa hiyo majirani wanatuchukuliaje sie jamani? Hata kama Umemchoka, basi mwambie kwa utaratibu aende, lakini sio hivi.
Akiteseka wewe unaugua nini? Huyo akiumia unapata shida gani? Hapo unaweza unajifanya kama unajali sana, hapo kuna misho fulani nilikuwa nikwambia ulikuwa unazingua. Nakwambia. Sitaki kuona nikiamka asubuhi, sitaki kuona kwa macho yangu kila kitu. Naondoka ndio, lakini sitaki kuona kama nabaki abaki kwako. Nimeshasema sitaki, yani mimi kwenye maisha yangu siwezi kuiona hii sura tena hivi. Sura gani? Ayubu alikuwa anakuweka sikutaki na kuonyesha sasa uhalisia niliokuwa nakuonyesha.
Yaani wewe mjalada wewe malaya wako huo. Utakufanya moja ubebe nguo kichwani yake ya Mungu nakwambia. Wewe kila mwanamke ni mbaya, kila mwanamke ni mbaya. Nani utamwona mzuri?
Mungu wangu.
Wewe hivi mnaenda nene tu mwanangu kapumzike, kesho utajiandaa taratibu.
Siendi uona na umuhimu kwako. Siendi uona ni mwake.
Basi sawa, twende ndani. Samahani sana kakaangu, kule nilikutukana sikujua wewe ni nani.
Usijali dada yangu. Usilijua Waswahili wanasema na usiku wa giza. Kama tu ulikuwa utambue, ulikuwa na kila sababu ya kunijibu vile. Labda walihisi labda ni kibaka.
Naijutia nafsi yangu, sababu mimi sio wa hivyo kama unavyonifikiria, ila tu muda mwingine maisha yanalazimisha mtu kuishi maisha ya ajabu, uwe mtu wa ajabu. Kwa niliongea yale sio kwa kumaanisha kwamba nilikuwa na wewe ni mbaya. Kwa nisamehe sana, maana kuna familia zingine unaweza ukajuta ni kwa nini umezaliwa nazo.
Samahani kwanza. Hivi unaweza ukanihakikishia hizi habari ambazo nazisikia mtaani na habari za mwanangu wote, hili jambo lilikaaje? Dada, mbona unalia ghafla baada ya kuletea habari?
Ni kweli Ochu hatupo naye tena. Ochu amefariki.
Dada, dada, ni kweli mwanangu Ochu mimi amekufa? Hujui ni kiasi gani nilimpenda ule mtoto. Yule mtoto alikuwa ni furaha ya nyumba yangu. Ochu alikuwa ni sehemu ya furaha ya maisha yangu. Hakika mdogo wako ndo kasababisha yote imekuwa hivi. Singekuwa ule mpuzi, mke wangu asingeondoka kwangu.
Laiti siku ile ningejua kwamba wewe ni msaada kwa Ochu wangu, ningekuruhusu tuondoke na mke wangu. Bibi yangu nilimwambia sana, ndugu yangu sio mtu mwema kwenye maisha yangu. Sababu angekuwa anajua thamani ya mtoto, basi hata mimba asingekataa. Nimembembeleza sana arudi kwako, lakini hakunielewa. Mapenzi yao ya kijinga ya kipumbavu yamepelekea mtoto mpaka kaaga dunia. Nachukia.
Samahani dadangu, naweza nikapata hata nafasi ya kwenda kuona kaburi la mwanangu Ochu.
Kwa sasa nakuomba tu, kama kesho utakuwa na nafasi, basi uje asubuhi nakupeleka kuona kaburi la Ochu alipolala anti yangu mimi.
Sawa, mimi nitakuja. Naomba ubaki salama na hali yako.
Nilimtukana kaka watu bila kujua kama yeye ni mtu mwema kwenye maisha ya mtoto wa kaka yangu. Naijutia nafsi yangu.
Unajua nini Maocho? Kuna namna ambavyo najisikia ninapokuwa nimekaa na wewe pamoja na Ochu. Yaani kuna muda natamani kwamba tungeishi kama familia. Bado unaonekana katika muonekano mzuri kabisa. Unaonekana huyu boy anakutunza.
Ameongeza sehemu ambayo
Swala ukubali au kataa, hiyo yote ni juu ya maamuzi yako. Mimi nafanya hivi kwa sababu ya moyo wangu na ya moyo wangu na sawa. Sawa. Wewe ni mwanamke ninayekupenda na kukuhitaji sana katika maisha yangu. Hivi ndizi ndani zimo
Zimeisha na mafuta yameisha.
mafuta maisha. Basi nitakupatia.
Tunaenda wote.
Ni kweli, lakini mimi pia natamani kuonana na wewe. Muda. Tuende kazini, mama yako hapo anakuwa anasubiri mimi.
Tunaenda tu mara moja.
Tutaenda na Ochu.
Mimi sitaki, nataka kwenda na wewe.
Tutaenda na mwanao bwana. Kwani mwanao anachukua nafasi yangu mimi au?
Mimi nataka kwenda na wewe.
Hebu sikia na bibi kama hivi.
Mm.
Ah. Ni
Mm.
lips nzuri.
Mm.
Serious, you look so cute.
Okay, sawa.
Nafikiri kama
Mm.
Ah, Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu.
Ah! Mm. Mm. Mm.
Asante Mungu. Nikipiga vitu kama hivyo najisikia raha sana.
Kwa tutaenda.
Eh, tutasomesha nipike. Nipate tu mtakatifu kuja.
Tunaenda na kurudi.
Yaani ukitaka hata leo nipike mimi napika nini?
Eh, kweli?
Yaani watu mbaki mmetulia. Au wewe hujui kama mimi najua.
Ah, sisi wakati tunaangalia kama
Ah, Mkwala, kitu ulichokifanya leo sikutarajia kabisa kama kitakuja kutokea kwenye maisha yangu.
Kwangu mimi ni kawaida sana.
Ni kweli, lakini mimi sikuwahi kufikiria kama itawahi kutokea hivi. Yaani umenitoa kwenye ndoto ambayo nilikuwa sijui nitaamka lini. Umenitesa sana sana, umejitolea sana kwa sababu yaani kitendo cha wewe kutoka hapa hadi hospitali alafu ukajifanya wewe ni baba wa hii mimba, yaani ni surprise kubwa sana kwenye maisha yangu. Na kitu ulichokifanya kiukweli, wababa wengi ambao wanaotakiwa kwenda ku kliniki na wake zao kwa mara ya kwanza huwa hawaendi kwa sababu huwa wanaogopa kupima. Unakuta baba hataki kupima, lakini wewe umejitolea, umepima sijui ukimwi, UTI, sijui gono, typhoid, yaani vitu vingi. Yaani umejitolea sana, yaani umejitoa kimasomaso kwamba liwalo na liwe, lakini si baba wa hii mimba. Mkwala, kwa hiki ulichonifanyia sina sababu ya kukukataa tena. Yaani kifupi, nakupenda.
Mke wangu huko nikotoka mimi maendeleo sio mabaya sana na wala sio mazuri sana. Pesa kiukweli nimekosa. Pia nimefanikiwa kupita kwa mzee Majaliwa Keki. Yule mzee namwamini. Nimemuelezea hali ya mwanetu na amenipatia hii dawa. Jambo la msingi inabidi hiyo sufuria ulioshika ijaze maji. Badala ya kumogesha au maji tumia kuyachemshia hii dawa. Hii dawa acha ichemke sana, kisha chemka unaacha inapoa mke wangu. Baada hapo mpatie mwanetu. Naamini furaha nyumba yetu itarudi.
Hapo on time. Tuje tuhakikishe kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa. Si unajua tena.
Baba Ochu.
Yaani fanya tu hivyo hivyo maana mimi kwako
Baba Ochu nisikilize, mtoto anaumwa.
unajua kwamba nakukubali.
Baba Ochu. Samahani, mtoto anaumwa, naomba tuongee kuhusu hili.
Hivi wewe mwanamke unanitafuta nini mimi? Kwanza una matatizo gani? Yaani umeshindwa hata kuvumilia nusu sekunde mimi nimalize vitu vyangu basi vya msingi, niongee basi na watu wangu wa msingi. Je, kama unaongea mambo ya kibiashara unakuja tu chokono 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 chokono, unanichokonoa mpaka unipate. Ochu Ochu, haya Ochu amefanya nini?
Hivi Baba Ochu unajielewa wewe? Au unakisikia unachokiongea? Yaani mimi nakuletea mada za mtoto anaumwa na mtoto unajua kabisa anaumwa, tufanyeje ili apone? Eti unanijibu Ochu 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 kafanyeje? Wewe ni nani yake? Si babake. Halafu kingine, habari wewe, mimi nakuja hapa unaongea na malaya zako, haunijali mimi, si ndio? Au unanichukuliaje? Mimi sio mkeo? Halafu mbona mtoto hakuumi?
Alafu unajua unanifurahisha sana Ochu. Subiri nikwambie kitu. Kwa kama Ochu anaumwa, mimi daktari mganga mfawizi.
Sio issue. Majirani wanaonaje mimi? Mbona mke wangu na mtoto wangu kwamba
Sikia nikwambie Baochu.
Kuna changamoto gani?
Mimi najua unanipenda na najua unanijali sana mimi na mwanangu. Fanya uende alafu utaniharibia baba Ochu.
Sikiza mke wangu, nakuomba tu, kwani una shida gani mke wangu? Mbona umebadilika?
Ongea taratibu.
Ah, sio ongea.
Nyamaza bana.
Kwani mimi sikumbuka mimi wewe mke wangu bwana? Turudi nyumbani. Unanichanganya Mauchu, shida. Mama Uchu, shida nini mke wangu? Utanikumbuka.
Baba mwingi wa huruma, uliyejaa neema, usiye na baya binadamu hatuna jema, maana bila wewe mimi nisingekuwepo, singeumbwa dunia ama moto na pepo. Bila wewe ashufuta asingekuwepo, nini angejivunia kama ungemuumba upepo? Bila wewe Adamu asingekuwepo, Eden asingekuwepo, Ochu wala damu mtoto wa Voni. Bila wewe mengi nisingefuzwa, asingekuwepo Aliseni wala baba yake Gwakahuzu.